Joram haraka akachukua barua na ile funguo akaviweka katika mfuko wa nguo aliyovaa. Kisha akachukua kile kisanduku na kitambaa akavichimbia chini haraka na kuvifukia. Akawa anajifanya anasawazisha kaburi alilolichimba. Wale watu wakapiga hatua mpaka wakamfikia Joram pale kaburini, wakamsalimia. Joram huku akiwa na hofu kubwa akawajibu. Mmoja kati ya wale watu akamuuliza Joram, samahani, wewe ndiye muhusika hapa? Tulikuwa tuna shida na wahusika. Joram akawajibu, ndiyo, mimi ndiye muhusika hapa, karibuni. Yule jamaa akamwambia Joram, asante, sisi tumefiwa, tunahitaji kaburi kwa ajili ya mazishi ya ndugu yetu. Joram moyoni akashukuru kusikia vile, akaona kumbe ni watu wanaohitaji kaburi. Akawaambia, sasa kaburi mtapata, naomba kibali cha mazishi, halafu nitawapa taratibu zilivyo, mkikamilisha tutaliandaa kaburi. Yule jamaa akamwambia, sawa, lakini tunahitaji kuzika leo, muda wowote kutoka sasa, sababu mwili umeharibika sana, ni maiti ya ajali. Joram aliposikia vile akapata wazo, akaona kwa kuwa pameshapambazuka na bado hajamaliza kurudisha mazingira kama yalivyokuwa, akaona ni bora atumie fursa iliyojitokeza. Akawaambia, kama mnahitaji kaburi la haraka kwa namna hiyo, nitawapa kaburi hili. Msiba si wa Kikristo? Wale watu wote wakajibu ndiyo. Joram akawaambia, nitawapa hili, halafu hawa wenye kaburi hili tutawaandalia kaburi lingine. Jamaa wakamshukuru sana Joram. Joram akawaambia, msijali, hizi ndizo kazi zetu. Kaburi hili hapa, naombeni kibali, halafu twendeni ofisini mkafanye malipo. Wote wakapiga hatua kuelekea ofisini, wakamwonyesha Joram kibali, wakalipia gharama. Joram akawaambia, tutalimalizia lile kaburi, muda mfupi kutoka sasa litakuwa tayari, mtatujulisha muda mtakaokuja kuzika. Basi Joram akaenda chumbani, akawaamsha vijana wake, akawaambia, mnalala sana, kuna kaburi nimeshalichimba, fanyeni mpango wa kwenda kulijengea kwa matofali, fanyeni hivyo haraka, mazishi yatakuwa muda wowote kutoka sasa, maiti ni ya ajali. Vijana wakatoka kwa ajili ya kwenda kufanya walichoagizwa na kiongozi wao. Joram akaingiza mkono mfukoni, akatoa funguo na ile barua. Kwa shauku kubwa akaifungua ile barua na kuanza kuisoma. Barua ilikuwa inasomeka: tamaa ni kubwa sana katika vifua vya binadamu walio wengi. Ewe unayesoma barua hii, sijui umeipataje, lakini kwa usiri mkubwa uliokuwa ili kuifikia barua hii, hakika Mungu amekuchagua wewe. Hongera. Kinyume cha jina la kaburi hili ndiyo jina halisi la kaburi lenye kile ambacho Mungu amekuchagua wewe ukipate. Funguo hiyo ndiyo funguo ya upande mpya wa maisha yako. Joram akawa bado hajaielewa barua ile, akaisoma mara tatu tatu, huku akijiuliza kinyume cha jina la Pili Nyenzi ni kipi? Akachukua karatasi na kalamu, akaliandika jina la Pili Nyenzi, kisha akalisoma kwa kuanzia mwisho kurudi mwanzo, likasomeka Nzinye Lipi. Akajiuliza ni kaburi gani limeandikwa jina la Nzinye Lipi. Akajiambia hakuna. Akasimama akawa anafikiria kama ameshawahi kuliona kaburi lililoandikwa Nzinye Lipi. Joram akajiambia hajawahi kuliona Kaburi hilo. Joram akashtuka, akashika mdomo kama aliyekumbuka kitu, kisha akajikuta ametamka Nzinyelip, kaburi la Mturuki, kaburi la kwanza katika makaburi haya, ndiyo Nzinyelip. Akawa analirudia rudia hilo jina la Nzinyelip huku anatabasamu na kusema, du, Pili Nyenzi ni kinyume cha Nzinyelip. Da! Joram akatoka nje na kutembea kuelekea lilipo kaburi lile lenye jina la Nzinyelip, Mturuki anayeaminika kuwa ndiye mtu wa kwanza kuzikwa kwenye makaburi yale. Joram akapiga hatua mpaka pale kwenye lile kaburi, akahakiki lile jina na akaona ni lile lile. Akajiuliza kutakuwa na nini ndani ya hili kaburi kongwe kuliko makaburi yote hapa makaburini. Joram akajiuliza atafanyaje ili kulichimba lile kaburi ambalo nalo pia limejengewa kwa marumaru na lipo pembeni tu ya geti kubwa la kuingia makaburini. Wakati Joram anaendelea kujiuliza huku akiwa amesimama mbele ya lile kaburi, akamuona fundi wa misalaba ya chuma, yule mzee aliyemchomelea ule msalaba wa kaburi la Pili Nyenzi, akipiga hatua kuja ndani ya makaburi, tena akielekea aliposimama. Yule fundi akapiga hatua moja kwa moja mpaka aliposimama Joram. Alipofika fundi akamwambia Joram, nimekumbuka kuhusu lile jina Pili Nyenzi. Babu yako mzee Njemba siku moja kabla ya kifo chake alinifuata, akaniita mpaka kwenye kaburi la Pili Nyenzi. Tukasimama pale, akanionyesha ule msalaba ule ule ulioniletea. Akaniambia kuna kazi ya kuuchomea ule msalaba na kuurudisha kama ulivyo. Wakati ananionyesha ulikuwa mzima. Nikamuuliza kuuchomea vipi? Akaniambia kesho nitakuletea ukiwa vipande, nitahitaji uuchomee urudi kama unavyouona. Nikamwambia sawa. Tulikubaliana niifanye ile kazi kwa usiri mkubwa mno, na aliniambia atanilipa malipo makubwa ambayo sijawahi lipwa tangu nianze hii kazi, lakini hatukufanikiwa kuifanya sababu asubuhi ya ile siku tuliyokubaliana tutafanya kazi, babu yako akakutwa amejinyonga. Tena cha ajabu, alikutwa amejinyonga juu ya mti ambao upo pale pale kwenye lile kaburi la Pili Nyenzi. Kwa hiyo nimekuja kukusihi, kama kuna chochote unajaribu kufanya kuhusu lile kaburi, kuwa makini. Inaonekana kuna siri nzito kuhusu lile kaburi. Nahisi hata kifo cha babu yako kinahusiana na lile kaburi. Joram akamwambia yule mzee fundi, ndiyo, kuna siri kubwa sana na nitaomba msaada wako. Umeliona hili kaburi tulilosimama, kuna siri kubwa hapa. Mimi sijui ni nini, lakini natakiwa kulifukua ili kujua kilichopo. Fundi akashtuka, akamuuliza, yani nikusaidie kulichimba hili kaburi? Joram akamwambia ndiyo. Pale pale fundi akamwambia hapana, mimi siwezi, sitaki kufa. Fundi akapiga hatua kuondoka. Joram akamwambia yule fundi, fundi, kama kweli hutaki kufa, kaa kimya, usiliongelee hili kwa mtu yoyote yule. Ukizungumza jua umeutafuta umauti. Fundi akasema sawa, sitoinua mdomo wangu. Sikuinua alipokufa babu yako, nitainua leo. Fundi akapiga hatua kuondoka. Joram akajiambia anatakiwa asipoteze muda, afanye anavyoweza, alifukue lile kaburi. Akajiambia kazi hiyo kama kawaida Ni ya kufanyika usiku wa manane. Basi Joram akaondoka akarudi zake chumbani kupumzika. Mchana ukapita, usiku ukafika. Saa 6:30 za usiku, baada ya vijana wake kulala, Joram akainuka akachukua vifaa na kwenda kwenye kaburi la Nzinyelip. Kaburi lile limezungukwa na makaburi mengine pande zote nne. Joram akajiambia hana namna, anatakiwa kuvunja upande mmoja wa kaburi lile ili achimbe kufikia kilichozikwa ndani ya lile kaburi. Joram akaanza kazi. Sururu ya kwanza akapiga kuvunja marumaru, akainua tena sururu ya pili akapiga. Kabla hajainua sururu ya tatu, akashtuka kuona mwanga wa tochi usawa wa getini ukimulika kuingia ndani ya yale makaburi. Joram akatoa tochi kumulika ili kujua ni nani anayeingia ndani ya makaburi usiku ule wa manane. Kumulika, Joram akashtuka kumuona mchungaji Simon Ndezi akiingia makaburini.
MwambaFix.